Hii ni video ambayo imeweza kupostiwa hapa, Niffer akiwa na mume wake OG. Hapa bwana wanapeana pesa. Ni kwamba huyu mume wake Niffer OG amempatia Niffer pesa, ambapo Niffer anasema hizi pesa ni kwa ajili ya Niffer kununua nguo. Sasa Niffer akawa anasema zile pesa bwana hazitoshi, Watanzania pia wanatakiwa wamchangie pesa. Kama nilivyokuambia kuwa Niffer alitoa namba ya lipa ambapo akaomba Watanzania wampatie zawadi kama surprise, swadaka pia wakaomba Niffer kuwa kwa wale ambao wanataka kumtumia pesa basi watume kwenye hiyo namba ya lipa. Na watu wakaanza kutuma pale, watu wengine wanatuma laki, 20, 10,000, elfu ngapi, 500. Unaona bwana. Sasa hapa pia Niffer bwana yuko na mume wake hapa, anasema mume wake kashampa pesa nguo, kwa hivyo Watanzania pia wanatakiwa wampe pesa nguo vile vile. Sasa nadhani tuangalie hiyo video.
Tanzania wanipe hela, wewe umeshanipa za kwako, na mimi nataka wanipe, Watanzania wanipe hela, ziweka mmekula hela zetu.
Unaombaje hivyo?
Naombeni mninunulie nguo, mume wangu kashaninunulia, naomba na nyinyi mninunulie nguo.
Unaomba tu
Si mwanyenyekea jamani, hapo unataka niwapigie magoti? Naombeni tu mninunulie nguo Tanzania bwana nisiwe. Tanzania wanipe hela, wewe umeshanipa za kwako, na mimi nataka wanipe, Watanzania wanipe hela, ziweka mmekula hela zetu.
Unaombaje hivyo?
Naombeni mninunulie nguo, mume wangu kashaninunulia, naomba na nyinyi mninunulie nguo.
Unaomba tu
Si mwanyenyekea jamani, hapo unataka niwapigie magoti? Naombeni tu mninunulie nguo Tanzania bwana nisiwe.
Alafu hapo huyu akaja akasema maoni ya watu sasa hapa. Huyu anasema dada, punguza matusi. Hao hao wenye meno kama punje za karanga ndo hao hao waliokuwa wakikuombea kipindi upo gerezani. Anasema ni kuombe kama muhaya mwenzako. Oteakasweko bojo murumunawa. Hii dunia ni shule. Huyu akaja akasema masihara jamani, huenda. Huyu anasema usiwe serious sana my dear, kunywa maji kidogo. Huyu mwingine anasema sio yeye aliyeandika hivyo bali ni fan page. Anasema ni fani wake. Na hii sio akaunti yake. Huyu anasema soma alama za nyakati basi mai, usichukulie mitandao ya kijamii serious kiasi hicho. Huyu anasema kuwa by the way hii kuna page moja hapa ya wanajiita Niffer OG Family ndo walioposti hii video, wakaandika kwamba una wakukudekeza kama huna haya rudisha hayo meno yako ndani kama punje za karanga. So ndio maana sasa huyu hapa akaja akasema punguza matusi haya. Huyu anasema nachowapendea wabongo wakikupenda wanakupenda kweli kweli. Anasema ile upepo ukigeuka ni sekunde. Huyu anasema umeona yani ni hivi hatari kweli kweli. Huyu mwingine akasema kwamba Watanzania tunakupenda sana, ila kwa lile jibu lako aisee umetuvunja sana moyo. Huyu anasema alisemaje my dear, alisemaje, kasemaje? Huyu anasema Niffer huyu huyu kasemaje kwani? Huyu akaja akasema nimesharudisha meno yangu ndani kama jembe za kulimia mahindi. Huyu anasema kwamba nirudishe meno yangu ndani sasa nimetosha kutabasamu. Huyu anasema mwanaume ana nafasi yake kwa mwanamke, hata uwe na hela za aje, mwanaume ni mwanaume tu. Mwingine anasema Niffer si wa Kenya jamani, sijasikia hata ukitutaja. Okay, anasema kwamba Niffer si wa Kenya, sijasikia hata ukitutaja. Huyu anasema haya wakuu, mje sasa mnunue magari. Huyu anasema hii sio akaunti ya Niffer hii, bali hii ni akaunti ya mashabiki zake. Huyu anasema wacha turudishe meno yetu ndani jamani. Huyu anasema enjoy dadangu. Anasema kanadeka eti hatimaye penzi limefufuka, maana lilikuwa limeshakufa hili. So watu wanasema eti penzi bwana hili la Niffer na OG lilikuwa limeshakufa hili. Kwa hivyo sasa hivi ndo hivyo limefufuka. Huyu anasema penzi hili limenoga baada ya dada kuwa ndani. Penzi hili limenoga baada ya dada kuwa ndani. Huyu anasema mapenzi yamechipuka. Huyu anasema siwezi kuishi bila OG. People help me oh.
Yeye anasema kwamba ila kwa nini meno zetu, lakini huyu kaka ana pepo yake, Mungu amjalie. Huyu anasema huyu kaka ana upendo kweli kweli. Hivi wewe si mnafanya uhaini wa mapenzi nyie, waneni bwana. Huyu anasema Jere amemfunza kitu, haya mambo tulikuwa hatuyaoni kabisa mwanzo, ila huyu bado hayuko sawa huyu. Huyu anasema mimi natamani uvae hivyo hivyo kila siku. Huyu anasema haya nyie, nikaangalie Kombolela sasa. Huyu anasema kazi ipo aisee. Yaani Niffer mdogo wangu fanya kila kitu, sali sana. Anasema enjoy life sahihi. Mwingine anasema kwamba mimi nawapenda sana jamani. Huyu anasema kwamba nawapenda sana. Huyu akaweka emoji ya makopa. Huyu anasema anasemaje? Anasema kwamba Niffer na mume wake wamerudisha upendo wao baada ya Niffer kuwa ameenda gerezani. Haya bwana, lakini ndio hivyo watu bwana wanamsifu sana hapa OG kuwa jamaa yuko safi sana. Huyu akaja akasema kwamba Sheikh OG, sisi bwana tuko nyuma yako. Huyu akaja akasema kwamba Niffer ukivaa hivi angalau siku zote basi utakuwa umetisha sana. Mavazi yanakupendeza sana. Mwingine anasema pia anasema ila huyu mwanaume ulimtenga, ulimtesa na mkawa mnaishi kila mtu kivyake. Tuliona kwenye app ya dada yenu, huyo huyo aliyewadhalilisha Watanzania. Anyway, sasa nimegundua kuwa huyu ndio mwanaume umehangaika na amehangaika na wewe, amesimama na wewe kwenye maumivu yako. Wanawake tuna la kujifunza. Niffer akasema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Huyu akaja akasema tuliaminishwa na dada wa taifa lenu huyo. Akawa analeta mpaka text za OG. Anyway, pole sana my dear. Nikupa hongera sana mume umepata, muombee kila siku na Mungu aibariki ndoa yenu. Huyu anasema binadamu mnaekaeka sana, kwani lazima jamani wapostiane kila mara ndio ijulikane kuwa wako pamoja. Kwa hiyo huyu kaka angekuwa hapate love in return, angepataje nguvu ya kumpenda mwenzie? Niffer pendaneni mwaya ya walimwengu hawana jema. Pia anasema heshima ya OG imerudi, haki imekaa vizuri sana habibi. Kweli hatufanani. Huyu anasema she deserves it kabisa. Anasema amerudi, amenenepa kweli kweli Niffer. Hatimaye tabasamu la Ajira limerejea. Niffer, najua ni vitu vingi ulitamani kufanya na kutuonesha wakati upo mahabusu, na ni haki yako kufanya yote unaoyafanya sasa hivi. Binafsi sikuingilii kwenye maamuzi yako, lakini ni bora unge kuwa na subira kidogo dadangu. Ni watu wengi sana wamekufa, watu wengi walikuunga mkono na kukuombea. Anasema kwamba ni bora ungekaa hata siku 3 au wiki moja ndo uje kwenye ulimwengu wako. It's too early. Anasema sio kila kitu lazima kiwe public, punguza show off, angalia ni wakati gani na unafanya nini.